Yes, bana, mambo yanaendelea kuwa mabaya ama mwendelezo wa Burna Boy katika swala zima la kituzo kidogo ni kama anazidi kwenda mlama ama chombo chake kinazidi kwenda mlama, na hii ni kutokana na kwamba amezidi kuwa mtu anayekosa tuzo katika kila nominations ambazo amekuwa akienda this time around, jambo ambalo linaendelea kuwasikitisha wengi na maswali mengi yamekuwa yakiibuka juu ya nini ambacho kinatokea na mtu mzima Burna Boy. Je, kakosa tuzo ipi na nini ambacho kinaendelea? Niko hapa kujuza haya yote, so cha kufanya wewe endelea kustick na around na mimi hapa hapa kwa kusubscribe hapo chini katika maneno mekundu ile kusubscribe, gusa hapo, kisha baada hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu unakuwa umejiunga nasi kabisa na kamwe hautopitwa na stories kama haya. Ukiwa na mimi Southboy, hakikisha kwamba una like video hii, lakini pia hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini juu ya kile ambacho tunakizungumza this time around. So ilikuwa ni mwezi uliopita au sio, ambapo Burna Boy alifanikiwa kuwa nominated katika tuzo ama category nne tofauti katika tuzo za mwaka 2024, tuzo za 66 za Grammy, tuzo kubwa zaidi hapa duniani, ambapo alikuwa akigombea katika the following ama zifuatazo ama tuzo zifuatazo, ambapo katika category hizo nne Burna Boy alikuwa anagombea the best African performance kupitia ngoma yake ya City Boys, lakini pia best global music album kupitia album yake I Told Them iliyotoka mwaka jana, ambayo City Boys pia ipo humo, lakini pia alikuwa anagombea best collaboration music performance kupitia nyimbo yake ya Alone, lakini pia kategoria ya mwisho alikuwa anagombea the best melodic rap performance kupitia ngoma yake ya Sitting on Top of the World featuring 21 Savage, ambapo tuzo zote hizi nne katika Grammy alizikosa. So this time around Burna Boy anakosa tuzo nyingine tano, ikiwa ni moja zaidi ya zile nne ambazo alikuwa amezikosa mara ya kwanza katika tuzo za Grammy, ambapo tuzo hizi zinatambulika kama NAACP. Kirefu chake ni Image Awards. Kirefu cha hii NAACP ni National Association of the Advancement of Colored People, kwa maana kwamba ni association ya kitaifa ambayo yenyewe inasimamia masuala mazima ya kuendeleza na kukuza arts katika masuala ya watu ambao ni wa rangi, watu weusi, sisi tunaitwa colored people, au sio? So tuzo hizi bwana, kwanza tujue umuhimu wake ama zinafanyaje kazi. Tuzo hizi bwana zipo tu kuheshimisha ama kutoa heshima kwa outstanding performance yoyote ile ambayo inapatikana katika kiwanda cha burudani ama education ama elimu, kwa maana ya kwamba iwe film, iwe television, iwe theater, iwe music ama iwe literature, kote huko watu ambao wamefanya vizuri ambao ni weusi wanapewa tuzo hii. So Burna Boy amekosa vipengele vitano ambavyo alikuwa anakigombea. So kipengele chake cha kwanza alikuwa anagombea Outstanding Male Artist, ambapo hapa alishinda Usher Raymond, au sio? Yeye kama amekosa hiyo tuzo, lakini pia alikuwa katika category ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Outstanding Album, ambapo Victoria Monet kupitia album yake ya Jaguar 2 alimpiga Burna Boy na album yake I Told Them na kumtoa na kisha yeye kuchukua tuzo hiyo. Lakini pia katika kipengele cha tatu Outstanding International Song, au sio? Hii alipigwa na mtu wake wa nyumbani ambaye ni Tems, ambaye Tems kupitia ngoma ya Me and You amejichukulia tuzo hiyo, ambapo Burna Boy kupitia City Boys hakuweza kufua dafu. Lakini pia category ya nne ambayo ni Outstanding Hip Hop Rap Song ambayo alikuwa akigombea Burna Boy alidondoshwa na Megan Thee Stallion kupitia track yake inayoitwa Cobra, ambapo Burna Boy yeye alikuwa ameingiza track yake ya Sitting on Top of the World ikiwa imemshirikisha 21 Savage. Lakini kipengele cha tano na cha mwisho ambacho Burna Boy amekikosa ni Outstanding Duo Group or Collaboration ambayo ni contemporary, ambapo Chris Brown kupitia ngoma yake ya Sensation featuring Davido pamoja na Lojay, hawa wanatoka RCA Records, walifanikiwa kumdondosha Burna Boy na track yake ya Sitting on Top of the World ambayo imemshirikisha 21 Savage, hawa wote wakitokea Atlantic Records, jambo ambalo linakamilisha tuzo tano ambazo Burna Boy amezikosa katika usiku wa utolewaji wa tuzo za NAACP. Design kama Burna Boy kwa upande wa tuzo mama ameendelea kumwendea mrama kwa sababu alipata categories nne katika Grammy na watu tukaamini kwamba Burna Boy akikosa sana hizo tuzo atachukua tatu, lakini at the end of the day hakuchukua hata moja. Lakini hata huku pia tuliamini kwamba hawa huku labda huweza wakampa Burna Boy akamwagia tuzo kutokana na kwamba kule kwenye Grammy alikosa, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo na amekosa tuzo zote. So wewe unadhani alistahili kukosa ama hakustahili kukosa kutokana na kwamba wote tunaona jinsi kazi ambayo anaifanya, na mimi nimeendelea kukupa update hapa kila siku juu ya yale makubwa ambayo anafanya Burna Boy. Wewe unadhani ni kipi? Kwa mimi upande wangu nadhani ni kama wanajaribu kumpunguza kasi alionayo, kwa sababu Burna Boy yupo kwenye kasi kubwa sana na anafanya mambo haraka sana, jambo ambalo huenda kidogo labda linawapa wasiwasi wale ambao wanaweza wakampa platform na of course akaja kuwa mkubwa kuliko ni platform zao. So I don't know. Vyovyote vile, leo tusha comment yako hapo chini, lakini pia usahau kulike video hii pamoja na kusubscribe. Hapa tunakwenda pamoja, usipitwe na stories nyingine bomba kabisa kupitia hapa hapa The Highlands Creation Staff kwa kana mimi Southboy. Hakikisha unaendelea kustick around, na kama umepitwa mtu wangu usijali, pitia katika channel yetu hapo kuna stories kibao sana yanayohusu entertainment. Utapata kujijuza mwenyewe mambo kibao sana hapo hapo katika video zetu. So thank you so much kwa kusikiliza hii, na until next time.